Sana, asante sana, nashukuru.
Na imekuwa kwa mara ya kwanza pia naweza nikasema hivyo kwa watu ambao wameweza kuhudhuria hapa katika Afro East ya kwake Harmonize.
Yeah.
Kuwa mmoja wa wasanii ambao mmejumuika kuweza kumsupport msanii mwenzako, unachukuliaje hili swala?
Yeah. Ni jambo zuri kwa sababu mimi nadhani nishashiriki yote matamasha na hili nimefurahi pia nilipopata nafasi kwa sababu unajua watu wa muziki wa taarabu ni kwamba una watu wake, si unajua?
Yeah.
Lakini ninachofanya mimi sichagui watu. Unajua mimi nataka niimbe watu wanisikie. Lakini waacha whatever whatever, umeona watu wamefurahi so and so. Kwa hiyo ni kwamba kupeleka muziki, muziki ni unaongea sehemu yoyote hata chooni. Kwa hiyo umepata nafasi leo Afro East, kesho kwingine. Mimi nafanya kazi ile ile inayojulikana.
Naweza nikasema kwamba kurudi kwako wewe katika tasnia nzima ya mziki wa taarabu umeweza kuamsha upya. Na kwanza ulipotangaza kwamba kupumzika na mziki ukapumzika nao, baada ya tu kurejea na mziki umerudi nao, unafikiri kitu gani ambacho kimebadilika sasa hivi katika tasnia ya mziki wa taarabu?
Mabadiliko ni mengi kwa sababu pia tuna changamoto ya hizi tulizo style tulizozoea. Kama tulikuwa tunaiona si taarabu na watu fulani tu, lakini umeona vijana nao wanapenda taarabu. Kwa hiyo ni kutengeneza kazi ambazo zitawafuata wote, si lazima wewe watu fulani. Ndio maana ukitizama kuna baadhi za kazi zangu wanazipenda masela wote, wanazipenda watu wa kawaida, na hicho ndio kinachotakiwa. Ndio maana utakuta singeli imetokana na taarabu, imetoka kwenye mishipa ya taarabu ikawa singeli. Kwa hiyo ni mziki ambao unatakiwa uwe na mabadiliko zaidi ulivyokuwa mwanzo, na hilo tunalifanya kwanza kwenye video zetu na mambo yetu mengine yote. Watu sasa hivi kuna baadhi hawaingii kwenye maukumbi, washazoea kusikiza kwenye simu.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye simu ziwepo taarabu kwa kote kote, ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa, na sisi wenyewe tukijitahidi tutakuwa na mabadiliko zaidi. Yaani tufikirie, tuumize vichwa zaidi.
Yeah.
Haya ni mambo ambayo yanatokezea leo. Leo kijana mdogo Harmonize anafanya kitu kikubwa kwa sababu ana watu wamemzunguka.
Yeah.
Na hii inatokana ni kwamba unasikiliza watu.
Yeah.
Anayefanya kitu kikubwa kama hichi anasikiliza watu wake, au ana wazo lake analizalisha, ni mambo kama hayo.
Yeah.
Tegemeeni na kitu kama hichi kutoka na kwenye taarabu. Acha ile tufanye Mlimani City na tufanye nyingine ya Tanzania nzima. Yeah.